Ndio. Sasa mimi nawaambieni wana Uyole, amani ya Uyole ndiyo amani yenu nyie. Niliwaambia pale Tunduma pale kwa ndugu yangu Silinde, na wale huwa ni ndugu zangu sana, rafiki zangu sana, kama hapa hapa Mbeya. Nikawaambia ninyi, mwaka gani ule nilikuja hapa Tunduma mwaka uchaguzi ule 2015, nikakuta sijui vijana wawili wa Chadema sijui wameuawa. Nikaenda hapo Kyela nikakuta sijui vijana wawili wa CCM wameuawa. Nini? Eti kampeni. Nikawaambia nyie, mbona mnakuwa wageni wa siasa hizi za vyama vingi? Wewe unaambiwa tu pambana kamanda, pambana hata mpaka ufe. Ninyi mnauana na bungeni hamwendi. Sisi tukifika hata kabla ya kuapishwa pale tunatafuta nyama choma iko wapi? Wewe huku umeshaambiwa pambana kamanda mpaka ufe. Unaambiwa komaa kamanda mpaka ufe, komaa kamanda mpaka ufe. Sisi tunazimana mpaka mafuta. Alafu tukishafika Dodoma, Mheshimiwa Spika yuko hapa, kabla ya kuapa tunatafuta nyama choma iko wapi? Kama pana joto sana tunaagiza na Fanta ya baridi. Ninyi huku ambao bungeni hamwendi mnauana. Hapa Tanzania hapa hapana chama hata kimoja ambacho hatushirikiani mle. Wote tunashirikiana, vyama vyote. Nyinyi tu huku ndo mnaambiwaga komaa kamanda. Mnasababisha yatima, mnasababisha wajane. Sisi tukifika mle tunaazimana mafuta. Sasa na hii ndio mnaambiwa wewe nenda kachome hapo Kyela, wewe kachome hapo Tunduma, wewe kachome hapo Mlowo, nenda kachome hapo Uyole. Yule anayekuambia wewe nenda kachome mahakama, nenda kachome hospitali, nenda kachome zahanati, yeye pale alipo na watoto wake hospitali ni pua na mdomo, na wala hana hata mpango wa siku moja kuja kuishi Kyela hapo, wala hana mpango wa kuja kuishi hapa Uyole, wala hana mpango wa kuishi hapo Tunduma. Wewe anakuambia choma hospitali yako. Leo hii anakuambia choma mahakama. Yeye hana hata mpango wa siku moja kuja kutumia hiyo mahakama. Ndio. Halafu ninyi sasa huku wananchi, kwa sababu pengine hamfuatilii visa vimeanzia wapi, kwa sababu hamfuatilii visa vimeanzia wapi, mnadhani ni mtu mzalendo kweli, mnadhani ni mtu anawapenda kweli. Ngojeni niwaambie hasira yake ilianzia wapi. Ni kibaraka moja, mwanaharakati yule ni kibaraka, anatumika tangu siku nyingi. Alikuwa na makampuni yake hewa ya kufanya fanya utapeli na rushwa rushwa wakati wa serikali ya awamu ya tano. Rais Magufuli akakata hiyo mirija. Alivyokata hiyo mirija Rais Magufuli, niliwaambia na kule Mwanza, huyu huyu alianza kumtukana Rais Magufuli, tukana mfululizo. Unajua wengine mkiona anatukana tukana hapa mnadhani kaanza na Samia. Akaanza kumtukana kwa sababu alikata mirija ya yale makampuni yao. Alivyokata ile mirija kaanza, fuatilieni, teknolojia huwa inatunza hivi vitu. Alikuwa anaongea maneno ya kinyama. Siku Rais Magufuli amefariki, sisi Tanzania tukiwa kwenye majonzi, wao wakafanya sherehe. Mmesahau mara hii kafanya sherehe. Mwacheni, msimuondoe, mrudisheni huku. Mrudisheni huku. Sikaja mkutanoni, mrudisheni huku. Mleteni awe karibu, nitaongea naye hapa nikishamaliza. Mleteni hapo karibu hapo.